Made the wrong decision. You also agreed with me that this mzee is not a good man. It's unfortunate. Nimesema one of the things you commended. Ningekuachia pale. And that takes you to be an hypocrite now. Nimeona juzi wakati umekuja Machakos, maana mnajaribu watu wamekikufa, mnaenda pale, mnaenda kujaribu kuonekana kama mnatuliza watu. Ni kama tu mnaenda kuokota ile damu ambayo imebaki, maana mnaambiwa msipotoshea ile damu inatakikana, hakuna kitu mtapata. I stand here to declare, eat your own flesh, eat your own, drink your own blood. From now henceforth, whatever happens, eat your own flesh and drink your own blood. You evil doers. Alafu mnakuja in the name of kuonyesha watu vile wameteswa. Nao wa Kenya, sababu ya sympathy, sio wote, unakuta wanatoka kiholela holela. Mungu alisema atabariki kazi ya mikono yetu. Nilisema Rais Daktari William Samoei Ruto, angalia katika ile finance bill, kama ni mambo ya mafuta ambayo ndio unaona inagongana and collision na common mwananchi, because they loved you and they voted you in. Sababu ni Mungu alifanya hiyo jambo itendeke. Angalia hiyo jambo, sio lazima for now. Kama kuna kitu ulikuwa unataka kitimie, ni kweli ninajua unajaa moyo wa kutenda mema. I know that is your heart, but it is good ukijua tumetoka katika corona pandemic, vile kumekuwa na njaa miaka 4, hii mambo ya mafuta fuel, angalia ufanye adjustment pale. Mambo ile ingine ushuru watu walipe. At least fuel ikiteremka, common mwananchi utakuta maisha at least kuna hapa na pale, na kila mtu afanye kazi kwa bidii, na ushuru utakaokusanywa ufanye kile unastahili kufanya. I told you, ukikaa kwa mapenzi ya Bwana, Daktari William Samoei Ruto, you will be during your time, the United States of America, that dream, I mean of Africa, will be realized. What is happening today? Everywhere you are going, Daktari William Ruto, everybody is saying, yes, this man, huyu mtu ako na nyota ya Afrika nzima. Why? God cannot lie. And that is why you see now the enemy is so mad, sababu anataka kulipiza kisasi. Ninakushauri Daktari William Samoei Ruto, usiwe kama Samsoni. Samsoni, sijasema uko kama yeye, lakini nakwambia usiwe kama yeye. Kuna tabia moja ilikuwa ndani ya Samsoni. Alizaliwa na potential ndani yake na nguvu ndani yake. He was a nursery from God. Like what I told the people, what I know, na wale wanajua mapenzi ya Mungu wakati kama huu, in the mountain of governance, they know what I'm saying is the naked truth. You are a chosen vessel. You are sent by God at a time like this, ili mapenzi ya Bwana kwa hili taifa yakatimie. Lakini nakwambia there is one character ilikuwa ndani ya Samsoni. Sitaki hiyo character iwe ndani yako. Samsoni alikuwa aje? Alikuwa maana nguvu yake ilikuwa like an automatic. Daktari William Samoei Ruto, you are full of potential. You can do wonders. You can even become a president of this world, not of Africa. You are a great man. There is a potential in you. There is wisdom in you. There is knowledge in you. There is ability in you. But it is good to know this. A kingdom is established by many good counselors. Daktari William Samoei Ruto, chuja kabisa wale watu wanakuzunguka. Ukisikia kitu kimeongelelewa sana na usikie vizuri. It is good first to start kujua Mungu anasema nini. And also ukisikia kuna jambo fulani imeinua sauti sana, it is good kusikiza ni nini kinasemekana. Haitamaanisha kwamba umeshindwa. Hapana.
Mimi nimesema tu pande ya mafuta, fuel, angalia hiyo mambo. Mambo ya security, kuna kitu nilikwambia, kuna very wrong decision tayari iko umeifanya, na nitaisema tu kwa kupitia. Nilikwambia NIS, DCI na defense hauwezi kupatia Ismaili peke yake. Sitaingia in details, niliongea hiyo mambo. Wakenya msiwe na wasiwasi. Nimesema Ruto, you are a very great man. You are a very powerful man. Lakini Samsoni alikuwa anafanya hivi. Alikuwa akienda akipigana na maadui. Anaenda sijui ni kusherehekea ama ni kukaa tu. Anakaa tu, anakataa kumakinika. Na Biblia inasema nao Wafilisti hawakuwa wanalala wakitafuta vile. Tena sio Wafilisti, wakuu wa Wafilisti hawakuwa wanalala wakitafuta vile watamwangamiza Samsoni. Walifanikiwa, walijaribu hii njia ikakataa, wakajaribu hii ikakataa, wakajaribu hii ikakataa, mwishowe wakakuja kumpata kupitia Delilah. Usipeane password. Kuna neno waliongea, niruhusu kwa upendo, na naomba hii uisikie na uichukue na uimeze kama kwinini, maana neno la Mungu pia inakata pande hii na inarudi pande hii. Daktari William Samoei Ruto, ulipokuwa kwa breakfast last year, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, na mkaenda sijui ni Safari Park, nataka kukumbusha kitu kilitendeka, usikifanye. Uhuru Kenyatta ulijaribu kusimama ukamwambia, naomba rais, bosi yangu, kama kuna kitu nimekusamehe, nimekukosea na nimekosa, unisamehe. Uhuru alikataa msamaha wako na akabehave funny. You remember what happened. Na watu wakapenda huo moyo wako. Saa hii kuna neno moja uliongea, labda ilikuwa out of kusisimuka ama kufurahi sana, ama tu kunaongea tu siku iende, ama uliongea tu kama mwanadamu, because sisi ni wanadamu. I respect you so much. Ninajua you are a chosen vessel, umemwagiliwa mafuta na Bwana. Lakini sikia hii neno ulisema kwamba nitamnyorosha, nitanyorosha Uhuru Kenyatta, nitamnyorosha, nitamnyorosha. Hiyo neno ulisema. Wacha niseme hivi, Daktari William Samoei Ruto, na haya maneno nilikwambia nilipokuja pia kwako. Nilikwambia hivi uliponiuliza na ni advice gani unaweza kuniambia, nilikwambia hivi, usimtukane mbosi yako ambaye ni Uhuru. We fanya siasa, hata akikuwekelea mambo jaribu jitoe kwa hiyo mambo kwa lugha ya heshima. Na ninashukuru Mungu you maintained that. Hata ingawa watu wanasema ulikuwa ulimtukana rais au kumtukana rais, ulikuwa unamuomba, watu wanasikia wanasema, jamani Uhuru bosi yangu, jamani Uhuru, sio niwachie huyu mzee wa kitendawili, sio niachie huyu mzee nimnyoroshe. Ukiambia Raila utamnyorosha na watu wengine, hiyo sio sifuatilii. Na mimi hata ninasema hivi, naomba Mungu akupe hekima ya juu sana, maana umeanza kuinuka pia. Daktari William Samoei Ruto, wacha nikupatie mawaidha. Umeanza kuinuka katika realms, continental realms. Afrika saa hii na kuangalia, viongozi wa Afrika wanakuangalia. Kama leo kungeitwa uchaguzi, ni nani atalead hii mjadala wa Afrika waongozwe, utakuja kuchaguliwa bila kupingwa. So sababu ya kuangalia ndoto kubwa ambayo iko mbele, hawa watu ambao sasa wako hapa chini yako ambao ni Kenyans, angalia ni hapa, ni wapi hapo wamelia sana sana sana, hapa pande ya mafuta, fuel. Hiyo tu. Hii ingine wadosi walipe ushuru, na hata sisi wananchi tulipe ushuru kwa viwango zetu, maana lazima tujenge nchi yetu. Na ndio mimi ninaunga mkono the finance bill, lakini hiyo pande ya fuel, maana ukiangalia ina affect, ni kama ndio ina touch common mwananchi, iangalie. Na hiyo haitamaanisha umeshindwa, haitamaanisha hivyo. A wise man keeps on changing. Another thing, Daktari William Samoei Ruto, nikwambie maandiko because I know you are a godly man, you are a church man. I know you fear God. Sikiza, Biblia inasema hivi, mtu mwenye hekima Huwa anaona ubaya unakuja na anauepa. Unaona hivi anaepa. Saa hii mimi nimeangalia katika hii kelele yote inaendelea, the cost of living nini nini nini. Sasa hata Raila kwa mfano akisema gharama ya maisha iko juu, yule mtu anaweza, Biblia inasema isipokuwa Mungu aangalie kijiji ama Mungu alinde mji na nini, wale wanalinda wanalinda bure. So ninasema namna gani? Maandiko ninarudi nasema nikiangalia milimani na wapi msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwa Mungu. Sasa huyu Raila anasema gharama ya maisha imepanda, na the same Raila anasema Mungu anakonjoa mvua. Watu wake wanasema hawataki Yesu, wanataka yule wa Tongareni. Kizazi cha nyoka. Watawezaje kwenda mbele za Mungu? Wa plead for the nation. But Daktari William Samoei Ruto, me I know God chose you. He has kept you there for a purpose. Mapenzi ya Mungu isikose kutimia sababu ya vitu unaweza kulegeza, hauwezi tengeneza kila kitu kwa wakati mmoja. Hata maana ukikumbuka tumetoka katika corona pandemic, kulikuwa na njaa sana. Ni kweli najua ule moyo wa kutaka jua a good man, unataka kutenda mema hapa na pale. No wana ndio naona unakuta bure tu hata ma MPs wa Azimio ndio itimie neno Mungu aliyoongea kupitia kwangu, nikasema kwamba migration ita take place from Azimio mpaka the last minute. Uliona wakati wa hiyo finance bill, hata pale ilipigia hata kina Babu Owino, watu ambao walikuwa wana nini wanangojea waipinge, kina nani waliondoka hawakupiga. Ujiulizi kwa nini? Not zile visababu zote walipeana sio za ukweli, ni Mungu anakupigania. Kwa hivyo hii maneno ambayo ni kwamba, kwa mfano hiyo neno ulitumia utamnyorosha Uhuru Kenyatta, mimi kwangu nitakushauri na nitakwambia na usisikie aibu, hiyo sio neno unastahili kuiongea. Uhuru Kenyatta, as a matter of fact, is a retired president, that is number one, na ni kama babu wa nchi. Na unajua mtu akiitwa babu huwa vitu zingine huwa shikanishi sana, unakuta hii haelewi sana, anataka hata saa zingine mababu anakuanga pale, unakuta anachukua blanketi anaweka hivi, amevaa kinyasa ama kanguo ya ndani, hata akumbuki, wajukuu tu wanacheka wakiwa kule. Mimi ile kitu ninasema hivi, don't be ignorant. Uhuru Kenyatta nilikwambia ile vita utapigana ni yake, lakini in public, ebu ni heri ufanye ukiwa umenyamaza, lakini maneno kama nitamnyorosha usifanye hivyo. Don't do that. Don't do that. If you must do something, then do it quietly. You are a man in authority. You are a man in power. You are the commander of the armed forces. You are looking every system and operate namna gani? Maana usisahau huyo Uhuru ambaye maana Uhuru alikataa kusikia sauti ya Mungu. Daktari William Samoei Ruto, na kuomba wakati unasikia nikiongea, kuwa unasikiza, unakaa chini, una meditate kile ninasema na kitakusaidia. Na pia watu wengine wako na maneno ya hekima wasikize. Usijaribu kuavya mimba ya yale mema Bwana ameweka, maana Bwana atatusaidia kama taifa. Wakenya msijali, msiogope, Mungu atatusaidia. Na ndio nakwambia Ruto, Samson alikuwa anazembea, spirit of slumber inamuingia. Ninataka Daktari William Samoei Ruto uombe than ever before, quote the Bible than ever before. Kuna maneno ulikuwa unayaongea sana, nataka irudi kwa kinywa chako. Before election ulikuwa ukichokozwa sana, unafinywa kwa ukuta, unasema there is a God in heaven, unakoti mstari wa maandiko, unasema unajua Mungu atakupigania. I want you to have the characters which were in David. Hata alipokuwa anapata Sauli ndio huyu, hakuwa anataka kumuua. Daktari Samoei Ruto, Uhuru Kenyatta, ile potential iko ndani yako. And that is a fact. Hata wakati mlikuwa mnasema kuliinuka tetesi kwamba alikuwa nini, ulikuwa karibu mchape kofi wakati wa nini na nini, alikuwa karibu surrender. Alikubali na wewe ukakubali, na maana ulisema hakuna vile ungeachilia. So there is a lot of potential in you. There is a lot of potential in you. A lot of potential, a lot of inbuilt ability. So don't misuse it. Usichukulie maisha yako anyhow. Don't live your life anyhow like Samson. Don't live just a reckless life. Mama Rachel, Ni wakati maombi mengi. Eh? It is not over until it is over.